Yaani kwa namna ambavyo nimeweza kukufukuzia kwa muda mrefu, ikitoka umenikubalia tu, yani njui hata kidogo tu, ukiniambia nyau, mi nimekukubalia. Unajua naweza kukupa nini? Ah, mi jamani, mwanamke nimempenda huyu. Mimi naweza kukupa kila kitu kilichokuwa hapa duniani. Mi dunia si nimeiteka hii.
Tatizo mimi ni mwanafunzi, kwa hiyo naogopa.
Ah, aya, mwanafunzi. Manake hapo sasa nitumie kanuni ya pi d square over 4 hizi za wanafunzi. Kumbe student. Unasoma shule gani?
Hapo Mwembeni.
Mwenzako pale Mwembeni nimeshafaulisha wanafunzi kibao pale. Kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Ashura Kiuno, unamjua?
Ndiyo, namfahamu.
Mimi hapa ndiye nilimfaulisha. Mimi nafundisha hesabu zote, kama unaweza kusema hesabu, mambo ya pi d square over 4 in a decimal place, naweza kukufundisha. Lakini vile vile mimi naweza kukulinda kama we mwanafunzi. Mimi sina uweledi. Mimi na tuition yangu iko nyumbani pale na vitabu namna hii. Pata hapa. Kwa hiyo naweza kukufundisha somo lolote lile unalotaka. Mimi mtaalamu, naitwa Mwalimu Nyau, mjukuu wa Mzee Liezie kutoka Ifakara Mahenge. Unasemaje? Niongee kwa sauti ya chini? Amna, mimi naweza kuongea kwa sauti hapa hakuna kinachoharibika. Kwa sababu mimi siko ntao mtaani hapa, nani anaweza kunizuru? 45 mimi naweza kukwambia. Na hata hivyo tuongee maneno mabaya mengi, unafikiri kama kuna mtu anaweza kusema tu na mambo haya yanapatikana ndani. Eh? Nini? Nani? Mjomba. Wewe. Mjomba wako gani wewe, nywele zimemsimama hivi kama vile anafukuza mvua, mjomba wichi. Habari za kazi kiongozi?
Kazi gani?
Ah, mimi nimekupongeza tu na kazi. Asalamu alaikum.
Oa, sikiliza nikwambie. Wewe mimi mjomba wangu afu dakika za mwisho nishapagamisa kinoma kwa ajili yake huyo hapo. Oya, mimi mwenyewe naelewa kwamba nimeruka viunzi gani mpaka hapa kafikia hatua hii hapo dakika za mwisho. Lakini leo hii napita tu kimtani vinakuta mshamba ni umesimama naye. Dakika za mwisho unambananisha kwenye vichochoro. Wewe unajua kama huyo mwanafunzi? Eh? Unaelewa kama huyo anasoma? Si ndo tunahangaika huyo hapa kwenye masomo yake. Si ndo tunalipa ada. Alafu dakika za mwisho mnataka kumharibia maisha yake tu kuiboya boya. Mara ya mwisho mlimtia mimba huyo hapa mkatoa. Na lazima tu utakuwa ni ndo ulimtia mimba. Si unajua? Kwa sababu nikikucheki tu unaonekana wewe dunga dunga. Sasa leo tunamalizana kisela, tunamalizana kichiziboti. Haya, ulikuwa unafanya naye nini wewe?
Ah, yani wewe kumbe ndio unataka kuuliza nimesimama naye kwa lengo gani? Mimi si mwalimu wa field. Sasa hapa ndio nilikuwa nasema kwamba yale masomo ya limidi jioni awege anakuja na kwa kuwahi. Unaona, sasa ndio nikawa namuelekeza elekeza na kuna somo moja ndiye anafeli kweli kweli huyu. Mzito kweli kweli kwenye mtandao kwenye kichwa chake. Na mambo ya physics unaweza kusema hata is process of turning waste disposal and the other members of law. Ndio nikawa namwambia hapa. Anasema sasa huyu mjomba wangu, nikasema ah, ngoja tuongee na mjomba sasa ndio tuyamalize sasa.
Kwa hiyo mwalimu au sio?
Eh, mimi naitwa Mwalimu Nyau, mjukuu wa Mzee Liezie kutoka Ifakara Mahenge. Eh, kiongozi.
Sasa baridi utanifundisha mimi hapa, si unajua? Maana mwenyewe dakika za mwisho kiskuli sikumaliza shule. Unajua? Dakika za mwisho nakumbuka ile kutukutu nikampiga mwalimu panga la kichwa. Si unajua zile? Kwa hiyo baridi hapo wenyewe sio kesi, utaenda kunifundisha magetoni.
Yaani kwamba si hujanielewa vizuri, mimi si kwamba ninafundisha watu wazima kama wewe, ah ah. Mimi nafundisha wale watoto nasari wale nani shekshea wale. Wanasomaga shekshea wale. A E I O U. Hiyo ndio a. A nena mkia nyuma ndivyo. Sasa wewe umekoma sana, siwezi kukufundisha kiongozi. Hivyo? Hapana.
Na hivi ndio alisema umemkung'uta mwalimu panga hivi. Hamna. Wewe nenda tukasome pale nini Upenuni pale kuna mwalimu mmoja anaitwa mwalimu nani? Lubega vile vile anafundisha. Mimi hamna, ni wache ni deal na watoto tu.
Kwa hiyo unamfundisha huyo mtoto au vipi? Kwa hiyo familia nzima si unatuona kama maboya au vipi? Unamfundisha huyo teacher au sio? Baridi sema sio kesi, mbona tutaelewana tu. Unajua zile. Sasa sikiliza. Hapo kwenyewe mwenyewe nishatumia hela zangu nyingi sana kwenye kumsomesha huyo hapo. Kwa hiyo kama vipi nikinde niponde wewe kama fidia kumsomesha huyo hapo kabla sija kupiga panga la kichwa chap chap.
Yaani mazingira gani sijakuelewa kiongozi.
Kwa hiyo sichokielewa hapo nini?
Nimeshakuelewa. Yaani hapa muda tu nimeshakuelewa, nilikuwa najizungusha tu. Ndio mazingira yenyewe nimebaki nayo haya ni mkopo hii hapa ndio bado sijamaliza mkopo lakini. Yaani ndio naanza kulipia 600 kwa siku hii.
Oya omboy nisikilize. Nitakupiga panga yani wewe mwenyewe utashangaa tu. Yaani dakika mbili mbili nitakubadilikia utuamini mwanangu. Sikiliza. Nimekwambia nikinde niponde hilo tambo.
Lakini kamera yake inawasha hiyo, kama ndio unapigana hivi na masela zako hivi au.
Oya sikia mwanangu. Mambo sio mengi kama vipi wewe jikatae.
Eh? Mimi
Alafu wewe sister sana nchambaga kila siku yani kwamba ile mimi sijui kulea namna gani vipi. Sasa leo mimi nakuchukua ni mguu kwa mguu mpaka kwa sister. Na ninamuelekeza nimekutoa wapi na ulikuwa unafanya nini.
Ah, mjomba usifanye hivyo. Unajua ukinipeleka nyumbani na mama akifahamu atanipiga, na mama anamjua mkali. Na kuomba usifanye hivyo.
Kwa hiyo kama mama atakupiga, mbona fanya mambo yake force? Eh? Sasa nisikilize. Yaani hapa leo tunaondoka mguu wangu mguu wako. Kwa sababu wewe dakika za mwisho unakuja kuleta madharau. Unakuja kusababisha maboya unakuja kutamba ni mtaani ile Yesu unajua. Wanashindwa kuelewa kama kapteni nipo pale. Hizo dharau. Mimi na nasepa mpaka mtaani.
Mjomba, si tuyamalize tu hapa hapa. Tuyaongee tu tuyamalize.
Hiyo nini?
Sasa si hela hii mjomba. Shika.
Sasa hela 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 vipi sasa mjomba naye? Mbona ananipa majaribu kama hayo sasa? Eh?
Ngoja. Nakupatia hii hela, usiende kumwambia mama.
Ah, wewe lete kwanza nikinde hapo, si unajua. Tena ile hapa leo vipi? Baridi sema sio kesi hapa yenyewe. Sema nini? Dakika za mwisho inabidi uwe unaangalia, si unajua. Sio kimazingira unasimama simama tu hadharani hivi, yani mazingira ile, alafu mimi dakika za mwisho napita na kuona na kwa ukamu. Si umeelewa? Alafu angalia na watu wenyewe ambao unasimama nao. Simama na madoni ile kisela, hata dakika za mwisho mimi nikija nikikinda nikiponda napata ile kizinga. Si unajua kibunda kinene kile namna gani vipi? Oya mimi nakukubali ujue ankali wewe. Oya mimi nakuelewa sana ujue. Sema baridi hapo wenyewe dua, si unajua. Mimi nishazima ngoma. Kama vipi pita hivi mimi napita hivi au vipi? Utawala hapo take care.
Mama, mimi sijafanya makusudi kutokuja kumzika mdogo wangu. Ni kwamba tu nilipata matatizo. Najua ni kiasi gani nimekukwaza mamangu. Najua jinsi gani nimekuumiza. Siku ambayo napigiwa simu na kupewa taarifa za msiba, mimi nilikuwa niko Iringa. Ndani ndani huko kuna sehemu inaitwa Pawaga. Kiukweli siku hiyo nilikuwa na changamoto kubwa sana ya kifedha, na nilijaribu kupambana sana, lakini ilishindikana.
Mpaka dakika za mwisho mimi nakuja kusaidiwa na mtu mmoja anaitwa Ujenzi Mpululu. Ndio napata nauli ya kurudi huko nyumbani. Lakini hayakuwa makusudio yangu. Haikuwa dhamira yangu mimi kukataa kuja kumzika mdogo wangu Penina. Lakini pamoja na hayo yote, kwa sababu hukuwa unajua kinachoendelea, basi mamangu naomba tu uniwie radhi. Lakini pia lazima nifike kwenye kaburi la mdogo wangu nimuombe radhi kwa hiki ambacho kilichotokea.
Sawa mwanangu, naweza nikakuelewa. Najua huwezi kufanya kusudi kutokuja kumzika mdogo wako. Lakini baba, toka siku ile umepigiwa simu ya msiba, baada ya hapo haukupatikana tena mpaka leo. Sasa kama hukufanya makusudi, sisi tukueleweje? Ulishindwa kusema? Ulishindwa kutujulisha kama upo kwenye matatizo? Unataka wajomba zako wakueleweje? Mama zako wakubwa wakueleweje mwanangu? Ulichofanya unaona sahihi hicho? Gozi mwanangu, sina sababu ya kuendelea kukulaumu sana kwa sababu hili lishatokea. Lakini mwanangu, unajua kama sisi tunakutegemea wewe. Na unakumbuka maneno ya marehemu babako. Alikwambia wewe ndo mbadala wake atakapokufa. Sasa mwanangu, kwa nini unatufanyia hivi? Kwa nini haya? Alafu wewe ni mtoto wa pekee wa kiume ninayekutegemea mimi. Akili yangu, mawazo yangu yote yanakuwazia wewe. Sasa kama kweli haukufanya makusudi kutokuja kumzika mdogo wako, usitufanyie tena hivyo mwanangu. Maana umeniumiza na kuniaibisha mwanangu. Naomba hii tabia isijirudie tena.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Mzee Kikoti, mimi nimekuita hapa nina shida. Nahitaji unisaidie. Hapa katikati mambo yangu hayakuwa sawa. Na nimefanya kila namna, nimehangaika kila upande. Nimejaribu hata kuazima pesa kusudi ni save tu mambo yangu. Biashara zangu zimeshuka. Mpaka sasa huwezi amini, nimekosa msaada. Hivyo basi, nilikuwa naomba unipe kiasi cha pesa niweze kukava katika biashara zangu.
Baby, unapoongea kwa serious hivi nikajua labda kuna tatizo ama kuna shida gani? Eh? Kumbe tatizo pesa tu. Swala la pesa kwangu sitie shaka. Pesa sio tatizo baby. Basi kama ni hivyo nitakupatia kiasi cha pesa ambacho kitamaliza matatizo yako yote.
Hapo ndipo ninapokupendea kwenye swala la pesa, wala huichungulii. Unanipa tu kwa sababu unajali sana shida zangu. Kuna kitu nitaka nikuulize. Ulisema kuwa Gozi ni shemeji yako, na hapa katikati nimesikia kuwa Gozi alifiwa na dada yake. Hivyo nitaka kujua kuwa yule dada yake ndo aliokuwa mkeo au kuna mwingine?
Ndio. Yule dada yake Gozi aliyefariki ndio aliyekuwa mke wangu.
Pole sana mpenzi wangu. Ila mimi kuna kitu nakihisi. Inawezekana kifo cha mke wako sio kifo cha kawaida.
Maya, unamaanisha nini kusema hivyo kwamba kifo cha mke wangu sio kifo cha kawaida? Wewe umeona nini mpaka unasema hivyo? Kama sio kifo cha kawaida ni kifo cha nini?
Mimi nahisi Gozi ndio aliyomuua mke wako. Ndiyo, Gozi namjua vizuri sana maisha yake. Maana kule saiti kwangu nimempa kazi nyingi sana, kama kushusha tofali, kujaza vifusi. Unataka kuniambia kwa kazi ya saidi ya fundi anaweza kaa na maisha mazuri kiasi kile? Kama sio makafara, yule atakuwa amemuua dada yake, na ndio maana yuko vile. Ghafla tu mtu kabadilika. Ila mimi nikupe pole mpenzi wangu, tena pole sana, maana amekuta mazito. Ila wanaowafanyia hivi wenzao watakuja kuchomwa kwa moto. Unajua moto? Yaani watateketea kama kuni ziko jikoni. We ngoja tu hasira ya Mungu itavyoshuka kama radi zinavyonguruma.
Maya, mimi naomba niende.
Mimi nitegemea umekuja mpenzi wangu eh. Tutafurahi pamoja, tutaenjoy eh. Lakini ghafla tu unataka kuondoka. Kwani nimekuuzi mpenzi wangu?
Hapana, hujaniuzi. Ila na majukumu mengine nahitaji kuondoka sasa hivi.
Haya, sawa. Lakini baby, vipi ile pesa ambayo nimekuomba? Utanipa leo leo au?
Tutaongea.
Gozi, mbona haujanitafuta? Haujanipigia simu wala hujaja nyumbani? Unamaanisha nini labda? Au ndo unihitaji tena?
Wewe Alin, umetumwa? Wewe unataka kuniambia kwamba mimi na wewe leo hatujaonana? So wewe tumekutana kule tukaongea, mwisho wa siku ukaniambia nifike kwako na nikafika. Alafu sasa hivi unaniambia kwamba sijakutafuta, sijui hatujaongea. Unamaanisha nini unaposema hivyo?
Gozi, siku hizi unaanza kuchanganyikiwa eh? Wewe umekutana na mimi nikakupeleka hadi nyumbani. Gozi, mbona umebadilika sana? Mimi nimekukosea nini kikubwa mpaka unaamua kuwa hivi? Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Au kwa sababu unajua mimi nakupenda sana ndio maana unanifanyia haya yote?
Alin, nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Wakati mwingine unatakiwa umwangalie mtu yupo katika situation gani, alafu ndo unaweza ukaleta huo utani wako wa kipuuzi. Mimi sipo katika mudi hiyo kabisa. Sipo katika mudi ya utani wala masiala. By the way, kuna vitu kibao ambavyo vinanichanganya. Mpaka unaniona nimetoka nyumbani nimekuja kukaa huku peke yangu. Maana yake nahitaji utulivu. Nahitaji amani. Nahitaji kutuliza akili yangu. Sasa hizo planki zako hizo, mtafuta mtu wa kwenda kumfanyia na sio mimi. Naomba uniache Irene.
Ndio umeamua kunifanyia hivi? Sawa, nashukuru.
Mauzauza, mauzauza, hayaishi. Mauzauza, yeah. Oh mama, mama. Mauzauza, mauzauza, mbona hayaishi? Sielewi, yani sielewi.
Wewe vipi da sister? Sema kimazingira mwenyewe nimekuja hapa sielewi. So unajua na ubao kama wote. Kwa hiyo kimazingira kama vipi ile silimisha ni kinde.
Hivi una akili sawa sawa kweli? Eh? Kati ya mimi na wewe nani mkubwa? Yaani unakuja hapa nyumbani kiholela holela tu, hakuna salamu, hakuna chochote. Mazingira ya msosi hapo hapo ni kinde nile niondoke. Ulinipa hela za kula? Ukishavuta mibangi yako sasa huko, utumbo unakusokota, unakuchachafya, ndio unakuja kwangu sasa kudai chakula eh? Ulichangia bei gani? Tena kwanza usinichanganye. Usinichanganye we mtoto. Mwenzako hapo nipo nimechanganyikiwa. Kikoba wamevunja, wamenidhulumu hela. Sijui hata wameenda wapi, kuanzia mwenyekiti mpaka mweka hazina. Alafu unakuja hapa nyumbani unakuja wewe. Usinitibue nyongo kanikausha uzazi. Kaa kwa kutulia mtoto. Hey.
Sasa sister mwenyewe unafeli. Unapeleka hela kwenye vikoba kwa mimi sina kwambiaga hizo hela ni game mimi nikushikie. Lakini wewe unaona mimi kama sina akili ninavyokuambiaga au vipi?
Umeona sasa kama hivyo amekimbia unawapata wapi sasa? Yaani ndo msemo wanaosema kwamba mzala umwiba mguu utatende. Si unajua? Sasa sikia sasa. Kwa dakika za mwisho umefeli da sister. Kwa unavyonichalazia kwamba mimi navuta bangi legi tano unajua kama mimi navuta bangi. Haya, labda mimi nikuulize, mimi navuta bangi?
Kumbe unavuta maji? Maana hewa tunajua unaivuta. Hata mimi pia navuta hiyo hewa safi na hewa chafu. Aya, wewe unavuta nini kama sio midude yako? Tena kwanza usinichanganye, ukiachilia mbali mambo ya vikoba, huyo mjomba wako ana muda mrefu toka kaondoka mpaka ninapoongea naye dakika hii muda huu hajarudi nyumbani. Sijui atakaenda wapi yule mtoto jamani. Ah! Juda ananichachafya. Hey.
God damn. Umeona sasa? Ongea na watu uvae viatu. Si unajua? Wewe unaelewa kama mimi najua Jude alipo. Yaani mimi naelewa Jude alipo, anafanya nini na anafanya mazingira gani kwa sasa hivi. Ila kutoka na vile ndo umeshanipokelea kama hivyo, mimi siwezi nikakuchalazia.
Hebu ngoja kwanza mdogo wangu. Wewe alipo Jude unapajua? Sasa sikiliza, mimi nachokitaka kitu kimoja tu, tuelewane. Mimi na yeye ndugu, hatuwezi kugombana. Nipeleke kwanza alipokuwepo Jude, tukirudi na kupakulia msosi, minyama mama anakujazia kwenye sahani. Ah! Nipeleke kwanza kwa Jude.
Nakwambia silimishi hapo mazingira maso. Sema nini sikia? Mimi mazingira nilikuwa napita, si unajua kimtaani. Nikamuona Jude. Mimi Jude nimemuona unajua. Lakini dakika za mwisho sio kama mbele nimemuona katika mazingira mabaya, nimemkuta Jude yupo na shoga yake, sio anaimba imba nyimbo za shule. Si unajua zile. Nikawaona pale wanaimba si mabata madogo madogo yanaogelea, si unajua zile. Nikasema kumbe hapa hamna kesi, si unajua zile. Sema nini, mimi nishakuelekeza ukweli hapo, nyewe kinda ponda.
Kweli akili nywele kila mtu ana zake. Lakini nywele zako hazina hata faida katika kichwa chako. Sasa ulivyoniambia Jude umemuona? Si ungesema tu kama umemuona sehemu fulani kakaa na marafiki zake anaimba nyimbo za shule. Mimi nijua labda kasharudia mambo yake ya kuniletea ujauzito nyumbani. Kumbe wala mwanangu yuko salama tu kwa alipo. Mpuuzi mkubwa wewe. Kama unaweza kuvumilia njaa, kaa hapo usubirie chakula, ila usinipelekeshe, napika kwa wakati wangu.
Kwa ulivyokuwa unajiongelesha kwamba minyama ile ya tinta, minyama kibao, ulikuwa unajiongelesha nini upumba au vipi? Sema baridi hapo wenyewe sio kesi, na kinda na ponda naondoka zangu.
Kaka, yani kilichonifanya nikutafute na shida ndugu yako. Kiukweli hapa katikati mambo yangu yameharibika sana. Kila kitu kinakwenda vibaya. Kila kitu kinakwenda mrama. Yaani najikuta nimechanganyikiwa kiukweli, yani sijui hata nifanye nini. Kwa hiyo najua wewe ndo mtu ambaye nimekuwa nikiparticipate naye katika kazi zangu. Masuala ya saidi ya fundi, mambo ya kushusha tofali, kujaza vifusi. Wewe ndo mtu ambaye nilikuwa nashirikiana naye vizuri. Hatujawahi kugombana. Na nimesikia ndugu yangu sasa hivi una mabosi wengi. Kwa swala la kazi kwako ni mchongo mdogo tu. Kwa hiyo na imani katika hili tunaweza tukafanya kitu ndugu yangu.
Kweli dunia duara ndugu yangu. Unajua dunia iko hivi duara. Unazunguruka alafu unarudi pale pale uliposimama. Sijui umenielewa ndugu yangu. Sasa mimi nashangaa toka lini tajiri akaenda kuomba msaada maskini? Mimi ni maskini Gozi. Mimi sifai. Wewe kibopa. Wewe una pesa. Unaishi kwenye jumba la kifahari. Alafu leo unakuja kuniomba mimi msaada, maskini tu, mbeba tofali. Kweli? Acha kunitukana bwana.
Bruno, naomba unisikilize ndugu yangu. Maana naona unazungumza vitu ambavyo kiukweli nashindwa kukuelewa. Sasa unavyoniambia sijui mimi tajiri, nimekuja kukuchora, nikuchore kwa lipi kaka? Wakati nakwambia kabisa kwamba ndugu yako sasa hivi nimekwama, nipo katika matatizo. Hapa unavyoniona mimi sijui hata jioni nakula nini. Sina sense tano nyekundu. Sasa nawezaje kuja kukuchora tena? Siwezi kufanya kitu kama hiko. Nimekuja kwako, natakiwa ujue kabisa kwamba nina nia thabiti ya kuhitaji msaada. Na ni kwa sababu hapa katikati mimi nilikuwa kimya, kuna mambo ambayo yalikuwa yananizonga.
Kuna mitihani ambayo nilikuwa nayo na ndio maana mimi sasa hivi nipo wapeche ya lolo. Nimekuja kwako ndugu yangu unisaidie, naona taarabu zinakuwa nyingi, yani unazungumza vitu ambavyo kiukweli nashindwa kukuelewa. Labda nikwambie kitu. Kama kuna maneno watu wamekwambia, achana nao, wagombanishi hao. Mimi sina pesa yoyote. Mimi sio tajiri. Mimi siishi vizuri kama hivyo ulivyosikia au unavyofikiria wewe. Emfanya kitu ndugu yangu.
Unajua Gozi, taarifa unazonipa mimi siwezi kuziamini kabisa, ni mshikaji wangu. Sijui umenielewa. Mimi taarifa zako nimeanza kuzisikia kwa watu. Nimeanza kusikia kwa watu baki mpaka yule mwanao Rudo yule. Mimi kanihakikishia wewe una pesa. Na mpaka nyumba unapoishi wewe mimi kanipeleka, kanionesha. Leo unakuja kusema wewe una kazi, una pesa, mimi nakuamini vipi? Okay, anyway, hauna pesa. Ulikuwa unaishi vipi hapa katikati? Sikiliza mwanangu. Mimi nimekushtukia tena kitambo sana. Wewe umekuja kuniziaki hapa. Huo huruma huruma wako nini hadi nikuone kwamba una pesa sio kweli. Wewe pesa unayo. Alafu mimi mwanao sina shida na pesa zako. Wewe usininyima pesa zako. Fresh. Siwezi kukumind mwanangu. Ile maigizo yako hayo mimi siyataki mwanangu. Wewe ishi kibosi na mimi naishi kimaskini. Yaani fresh mwanangu. Kazi kwangu hamna. Wewe nenda kakae na mabosi zako huko. Sio mimi. Mimi sina kitu mwanangu. Mimi nilikuwa nakutegemea sana Gozi. Na ndio maana huwa nilikuwa nahangaika usiku na mchana mwanangu. Mwanangu nimekutafuta ujue. Nimekutafuta. Yaani yule mwanao siku na mwanangu wewe, mwanao jumba analoishi ili hapa ili nilishtuka. Gozi huyu huyu anamiliki lidude. Afu umenikataa mazima. Ah, ningekufa. Ungemfuata nani? Achana mimi bwana, wewe potezea bwana. Wewe kavu.
Okay. Unajua kuna vitu ambavyo tayari wewe umeshaviamini. Yaani hata nikwambie kitu gani hapa nafikiri huwezi kunielewa kwa sababu wewe ndio umeshaamini hivyo. Ila sasa mimi ngoja nikuache. Lakini unatakiwa ukae ukijua kwamba hiko ambacho unachokifikiria wewe sivyo. Kama umesikia au kama ndo wewe unaendelea kuamini hivyo katika moyo wako, unatakiwa ujue kwamba mimi sina pesa. Mimi sio tajiri. Mimi sijafanikiwa. Lakini na imani tukipata muda mwingine naweza nikakwambia kitu. Hivyo unaweza ukaelewa kuna kitu gani kinachoendelea. Unaweza ukaujua ukweli kwamba hiko ambacho ulichokisikia sicho. Ngoja nikuache ndugu yangu.
Ah, wewe tembea bwana, wewe snitch mwanangu.
Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha. Dunia imeinama, binadamu kama mnyama, jambo la kuana limekuwa kama sinema. Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa, bila pesa huwezi heshimiwa. Jamani, pesa inashika sheria.